Kama ingekuwa Raila amekufa, mungeenda kwa matanga yake, mungeenda kwa kaburi, ndio mngepikiwa chakula. Umebeba vitukuu, vijukuu, vilembwe, vikwambwa, umebeba vyote umepeleka kwa Ida Odinga. Mimi nakuuliza Moses Kuria, ile kitu unafaa ujiulize, wewe unaongeaga kitu chenye unajua kitakuja kukula baadaye. Wewe mwenyewe unabebana mpaka mama yako ati unaenda kwa Ida Odinga. Hata mimi nashangaa, hata mama yako hata akikaa chini anaweza jiuliza, na huyu Moses Kuria si ndio mwenye alikuwa anasema Raila akufe?
Bwana huko amezaliwa bwana, kama hujaijua.
Unaona ile kitu tunasema Moses Kuria, wacha kutuchezea akili.
Huko ni kwao.
Wewe ndo ulikuwa unatakia baba akufe.
Odinga ndiye amemsomesha.
Hata zile vitu zenye baba alikuwa anapitia, hata uende kama ulikuwa involved. Maana sasa wewe, na ndio kwa maana wanasema adui yako atakuja kukuinamia. Sasa hii umeshaona baba anataka kwenda AU, umeanza kujifanya mzuri. Moses Kuria, acha tukwambie, sisi tunakuonea 18 na tumeshajua ujanja yako. Juu umeshajua baba akiingia pale hivyo unatafuta tu kujifanya mtu mzuri. Hiyo tunakwambia Moses Kuria, sahau. Maana sisi tunakujua ujanja yako. Wewe ni mtu ambaye maneno umejaza maneno kwa mdomo kama redio ya Kameme. Haujielewangi. Kitu kingine tunasema hivi, Ruto ndio huyu ameambia madaktari aje. Ruto amesema madaktari hakuna pesa. Mimi nasema madaktari hata mvae kondom kwa kichwa, hakuna mshahara mtalipwa. Tayari Ruto ashakataa. Hata mvae makondom, mvae sijui nini, hiyo ni bure.
Tafuta Yesu bro.
Unaona? Hiyo ni bure. Maana kama Ruto ndo huyu ako kwa kanisa, amewekelewa mkono, aweke akuwe na wisdom.
Tafuta Yesu, tafuta Yesu.
Kutoka nje aongei wisdom, anaongea akili yake. Sasa unakuja kusema wewe unatarajia ati Ruto atakuja kuteremsha mshahara. Mimi naambia madaktari chenye kiko, hata watu wenye wako na ukimwi, nyinyi mjipange tu. Wenye wako na kansa, mjipange tu. Wenye wako na limonia, hata wenye wako na malaria kama mimi, hata Panadol pia hakuna hata kwa hospitali. Ile kitu nasema Ruto ashasema na ameshasema. Asante.